Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watazamaji wapenzi, natumai nyote mwazima, na huku tumekutana tena katika mazungumzo yetu ambayo tuko nayo kuhusiana na maafa yaliyopata umma wa Kiislamu, naye ni kuuawa kwa Shahid Said Ali Al-Husaini Al-Khamenei. Tukizungumza zaidi kuhusiana na aya ambayo tuliyotaja, kuna hii aya ambayo tulitaja katika kikao cha mwisho ya Suratul Isra katika Quran, ambayo inazungumzia kuhusu ahadi Mwenyezi Mungu aliyoitoa ya kwamba kwa Bani Israil, wana wa Israeli, ya kwamba Mwenyezi Mungu atawapatia hali nzuri, nao watakuwa ni wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, watafanya ufisadi katika ardhi mara mbili, na kisha Mwenyezi Mungu atatuma watu ambao watakaokuja kulipizia ya yale, kulipizia na kuwapatia nini, kuwaweka sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mkifanya wema mtakuwa mmejifanyia wema wenyewe, yanarudi kwenu, na mkifanya maovu yanarudi kwenu vile vile. Hii ni kanuni ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika ardhi ya kwamba mwenye kutenda mazuri malipo analipwa, Mwenyezi Mungu anamletea neema na mazuri, na ukifanya kumwasi Mwenyezi Mungu ukose kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea, basi mtalipo, Mwenyezi Mungu atakupatia adhabu tofauti tofauti. Katika Biblia pia mambo haya yamekuja. Sasa hii niliuliza maswali mawili ya kwamba kwanza, katika Biblia au katika kitabu cha Agano la Kale, je, kuna mambo haya? Kwa sababu Qur'an imesema ya kwamba fil kitabi, yani qadhaina fil kitabi, yani tulipitisha jambo hili na tulilisema katika kitabu cha nyuma au kitabu cha Taurati jambo hili ya kwamba mtafanya ufisadi mara mbili. Sasa swali langu letu lilikuwa ni kwamba je, katika Biblia mambo haya yametajwa yako wapi? Na jambo la pili ni swali la pili ni kwamba hawa watu ambao watakaokuja kuwapatia na kuangamiza, kuwapatia adhabu na kuangamiza ni akina nani? Wametajwa au hawakutajwa? Kwa sababu kwenye Qurani haikutaja, imetaja sifa zao, lakini ni akina nani? Sasa tukirudi kwenye Biblia kwanza tuone ni wapi katika kitabu. Tukirudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Taurati katika sehemu ya 22 mstari wa 49 tunapata haya mambo yameelezwa, yani kwa urefu yametaja, na kuna sehemu nyingine, mistari mingine au aya nyinginezo pia zinazungumzia kuhusu jambo hili, lakini kwanza tusome hili na tuweze kufahamu. Anazungumza Mwenyezi Mungu katika kitabu hiki akiwazungumzia wana wa Israeli, anawaambia Bwana atakuletea, baada ya kuwa, kabla ya kutaja hivi huko nyuma, mwanzo wa hii sehemu ya 28 anasema, anazungumzia kuhusu ya kwamba ikiwa mtamtii Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawaletea neema, atawaletea vyakula vizuri na vitu vingi. Na kisha akasema, lakini ukimuasi Mwenyezi Mungu, haya ndio yatakuwa malipo yake. Sasa miongoni mwa malipo ambayo Mwenyezi Mungu anaelezea kwa ajili ya wana wa Israeli, wakimuasi Mwenyezi Mungu atalipwa hivi. Sasa miongoni mwa hizo anasema, Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usilo ufahamu ulimi wake. Hiyo kwanza tuielewe ni kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea maadui wanatoka mbali, kutoka taifa lingine ambalo watakuja, lugha yao ni tofauti na wana wa Israeli, wanatumia lugha nyingine, na pia wao watakuja watawavamia kama vile tai. Tai ni nini? Ni eagle, ambaye kawaida eagle huwa anakuja kwa kuvamia hivi kutoka juu. Tunaweza fananisha na hali hii ambayo iliyoko sasa ya nini, ya missiles zile ambazo zinakuja kwa mfumo huo. Sasa ndio wanasema wao watakuvamia, yani kama tai, wanavuka kama tai, kama eagle, lugha yao haifahamu. Sasa kitu kimoja katika Israeli ni kwamba serikali imepitisha ya kwamba katika shule ni lazima wafundishwe lugha ambayo kando na lugha yao wafundishwe pia lugha ya Kipashian. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanajua, kama vile tutakavyoona pia ya kwamba Wapashian ndio watakaokuja kuwamaliza, Wairani ndio watakaokuja kuwamaliza. Kwa hivyo hii aya wanajaribu kuibadilisha maana yake ya kwamba msiofahamu lugha yao. Kwa hivyo watakapokuwa wamefundisha lugha ya Kipashia kwa kila Muisraeli, kwa sababu huyo ndio adui mkubwa, itakuwa sasa hii aya haikutani. Kwa hivyo Wairani hawatawamaliza kwa sababu wanajua lugha yao, wakisahau kwamba maana yake imaanishi ya kwamba ulimi kwa lugha ulimi ya kuzungumza, yani kwamba ni elimu ambayo walioko, hamfahamu lugha ambayo walioko nayo, kwa sababu wao wanategemea elimu ambayo wanatoa kutoka kwa Uislamu. Kwa hivyo hawafahamu, hata kama unajua lugha lakini haufahamu yaliyomo ndani yake. Jambo la pili inaendelea, taifa lenye uso mkali ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Hiyo ni katika sifa zake. Nikiruka 51 nikuja 52, inasema naye atakuhusuru huyo adui ambaye atakuja kwa, atakuhusuru katika malango yako, yani atakuvamia na kuzuia katika malango yako, yani milango, yani sehemu za kuingilia, malango yako yote, yani sehemu ambazo ndio unaweza kukimbilia, atakuwa amewakufungia. Hata kuta zako ndefu, yani kwa sababu hata Israeli wenyewe wametengeza kuta ndefu kwa sababu ni ardhi ya kuibia watu wengine, wamewaibia watu wengine na wamenyang'anya, sasa wanaweka kuta. Na pia inaweza kuwa ina maana ya kwamba kuta ni hizo nini ambazo wanazitumia kama missile za kupigana, za kuchunga. Kwa hivyo missile yoyote inapokuja hii, kunakuwa na missiles za defense, ni kama ukuta ambao ni wa, lakini sasa hawa watapita vitu hivi vizuizi ambavyo vimeweka kama kuta, lakini zitapitwa zote. Alafu na kuta zako ndefu zenye maboma ulizokuwa ukiziamini, hizo ndio ulikuwa ukitegemea hizo manini missiles za kuzuia, ulizokuwa ukiziamini zishuke katika nchi yako yote kila upande. Hizo missiles tunaziona vile zinaingia, naye atakuhusuru na atakuzingira, yani katika malango yako yote kila upande, katika nchi yako yote aliyokupa Bwana Mungu wako. Hizi sehemu zote watakuingia hao maadui. Ona, tukiruka twende mbele kidogo, aya ya 58, kitu ambacho ni muhimu. Hizi zingine nimeziacha kwa sababu muhimu ni hizi. Ya 58 anasema, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la ufahari na utisho Bwana Mungu wako. Yaani kwa nini yeye anafanyiwa haya yote? Israeli wanafanyiwa hivyo kwa sababu hawatekelezi Taurati ilivyowafundisha. Mafunzo ambayo wamewekewa ni matukufu ya Mwenyezi Mungu, hawayatekelezi, ndio sababu yanawapata haya. Ndipo atakapofanya Bwana Mapigo yako yawe ya ajabu. Utapigwa kiasi cha kuwa watu wataona kweli ajabu mapigo hayo ambayo umepigwa. Na ndio tunavyoona sasa hivi mapigo mazito ambayo yanayopigwa, na mapigo ya uzao wako, yani na watoto wako wa Israeli, mapigo makubwa kwa kweli, yani mapigo makubwa. Tunaona vile yanavyopigwa, na hata sasa hivi watu wamechukua mfano huu wanapozungumzia kuhusu mapigo hayo, wanaashiria, akiona mtu anakuambia hiyo ni alama ya missiles zile ambazo zinamwagika, hii ni alama ya kupigwa kwao kwa kweli ya kudumu sana. Mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, yani athari yake ni ya kudumu, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Na wewe pia mtapatwa na magonjwa na hali kama hizo. Tukienda 62 pia inasema, nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, yani vile watakavyofanywa mapigo yale yatawafanya idadi yao ambayo ilikuwa kubwa itapungua. Nanyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni, yani vile mlikuwa wengi kama nyota za mbinguni kwa wingi, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, mlikuwa hivyo. Hiyo ndio hali ambayo itawapata, idadi yao itapungua. 64 inasema Bwana atakutawanya katika mataifa yote. Yani tunaona ya kwamba kwa hivyo tena Israeli maana yake ni kwamba nchi kama Israeli pia haitabaki, watakimbia, bali watakimbizwa na ardhi itarudishiwa watu wake waliokuwa ni wa Palestina, kwa sababu hiyo ni nchi ya kunyang'anya watu ambao ni wenyeji wa pale, ambao walikuwa pale. Hatusemi ya kwamba kule kulikuwa hakuna Mayahudi, walikuwa kuna Mayahudi, kulikuwa kuna Wakristo, kulikuwa kuna Waislamu, ndio walikuwa wanatawala hizo sehemu. Hiyo ndio ilikuwa nchi ya Israeli, nini samahani, ya Palestina. Lakini sasa wale wakaja na wanasema ya kwamba hii ni nchi ya Kizayuni ambayo sasa sisi tunafata lugha ya Kiebrania ndio sisi na Kiyahudi, lakini pia hawana nini huruma kwa walioko pale, wamewanyang'anya, wamewatoa wote huko. Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, yani mtatawanyika, mtaendea kila sehemu. Sasa hii ni hizi ni aya za kitabu cha Taurati, kinaonyesha ya kwamba kuna watu yani hali ya Israeli vile itakavyokuwa, na hiyo ndio inayozungumzwa kwenye Qur'ani ya kwamba mtafanya maovu, mtafanya ufisadi, lakini Mwenyezi Mungu baadaye atawalipizia maovu yenu. Tukirudi kuangalia Biblia yenyewe, je, inazungumzia ni akina nani ambao watawafanyia mambo haya? Mwanzo kabisa turudi kwenye kulingana na Biblia, wanaotajwa ambao watakaokuwa ni watakaopigana katika sehemu hii ambao watawaangusha kulingana na Biblia na sehemu zilizotajwa, kuna aya ambazo zinazungumzia katika vitabu. Tukirudi kwenye kitabu cha Yeremia kuanzia 48, hii inasema ya kwamba ndiyo maana na waambieni msijali chochote juu yangu. Inaendelea kwa mahali ambapo itaanza. Aha, inasema maana leo Mwenyezi Mungu wa majeshi ametuletea mchafuko, kushindwa na wasiwasi katika bonde la maono. Sasa anaelezea vita vitakavyokuweko katika bonde la maono ambalo ndio huko Israeli. Kuta za mji zimebomolewa, mayowe ya wazazi wake yasikika mpaka milimani. Yani kutakuwa na vita na kutakuwa na uharibifu. Majeshi ya Elamu, Elamu ndio majeshi ambao watavamia na kuwapiga na kusababisha hiyo hali ya mchafuko na vilio, pinde na mishale mikononi. Wao wataingia na pinde na mishale mikononi. Walikuja wamepanda farasi na magari ya vita. Hii ndio hali itakayokuwa. Nalo jeshi la Kiri lilitayarisha ngao zake. Mabonde yako mazuri ewe Yerusalemu. Yani hata hayo mabonde yako mazuri watayatawala. Yalijaa magari ya vita na farasi, wapanda farasi walijipanga tayari langoni mwako. Ulinzi wote wa Yuda uliporomoka, watapatwa na hiyo kuporomoshwa. Siku hiyo mlikwenda kutafuta silaha zilizokuwa zimehifadhiwa katika nyumba ya msitu. Sasa hii ndio hali ambayo watajaribu, wameficha silaha zao ili waweze kunini kujitetea, lakini hawataweza. Nani hao ambao wamewavamia? Ni hao ambao tumetaja, watu wa Ilamu. Ilamu ni nini? Ni mji fulani katika nchi ya Irani, na ni sehemu ambayo ni mji bali ni province pia vile vile. Na wakati mwingi tukirudi kwenye vitabu vitukufu huwa au vitakatifu, huwa tunakuta ya kwamba wanapotaja bishara na utabiri wa kuhusiana na watu, saa zingine wanatumia jina la mji kwa kumaanisha mji, nchi nzima, au kwa kukusudia ya kwamba watu wa maeneo hayo. Sasa kwa hivyo Ilam, tukirudi kwenye Biblia inakusudiwa Wairani kwa sababu ndio watu wa kutoka Ilam. Sasa hii imetaja kuhusu Ilam, na kabla ya hapo tukirudi kwenye Yeremia, hapo nimetaja, nirekebishe, kilikuwa ni kitabu cha Isaya, na hii ambayo tunakuja sasa hivi ndio itakuwa kitabu cha Yeremia. Anazungumzia kuhusiana na jambo hili pia katika kitabu cha Yeremia sehemu ya 29 au sura 29 kuanzia 35 hadi 40. Inasema kuhusiana na hawa Ilamu, vipi hali zao nao. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, nitavunja upinde wa watu wa Elamu ulio msingi wa nguvu zao. Yaani Mwenyezi Mungu siku za usoni au siku za nyuma zilizopita alikuwa amesema ya kwamba siku za mbeleni kuna wakati ambapo hawa wa Ilamu watakuwa na ufalme, lakini Mwenyezi Mungu ataangamiza ufalme wao na atatumia ndio hiyo upanga. Ndio anasema Mwenyezi Mungu wa majeshi asema, au Mungu wa majeshi anasema hivi, nitavunja upinde wa watu wa Ilamu, upinde wao yani majeshi yao, nguvu zao za kijeshi, ulio msingi wa nguvu zao. Atafanya vile. Alafu katika 27 anasema, mimi Mwenyezi Mungu nimesema nitawaletea upanga kuwafuata mpaka niwaangamize kabisa. Hao watu wa Ilamu wako wana ufalme, Mwenyezi Mungu atawaangamiza. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema nitaweka kiti changu cha enzi huko Elamu. Yaani Mwenyezi Mungu kuna utawala ambao uko na ambao ndio mwaka wa 1979 Iran ambaye ndio Elam ilikuwa na utawala wa kifalme ambao ndio wanaitwa Riza Shah. Walikuwa na utawala. Mwenyezi Mungu akamaliza utawala wao na akaleta utawala wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, akaleta watu wake wa Mwenyezi Mungu ambao watu wa Mungu wakawa sasa ndio wanatawala. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema, mimi Mwenyezi Mungu nimesema nitaweka kiti changu cha enzi huko Elamu, yani nitaweka utawala wangu na kumwangamiza mfalme wao pamoja na wakuu wao. Utawala huo utaangamizwa, alafu utakuja pia utawala mwingine ambao ni wa Mwenyezi Mungu, na baadaye utapaa na utapata nguvu. Na ndio naendelea katika 39 Anasema katika kitabu cha Yeremia, anasema lakini katika siku za mwisho, yani siku za mwisho za baadaye, kabla siku za mwisho za kiyama, ndio hivyo anasema katika siku za mwisho nitaurudisha mji wa Elamu fanaka, nitaurudishia mji wa Elamu fanaka yake, mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kwa hivyo huu mji wa Elamu au nchi ya Irani ambayo ndio ndani yake kuna Elamu itakuwa katika hali ya chini ya utawala wa wafalme. Mwenyezi Mungu atanyang'anya ufalme ule na utakuwa sasa ni utawala wa kimwenyezi Mungu. Na pia wao sasa kwa vile wanamtii Mwenyezi Mungu, wao ndio watalipiza kisasi cha Mwenyezi Mungu na kuangamiza hawa Waisraeli ambao ni wenye kumwasi Mwenyezi Mungu na kutotekeleza amri za Mwenyezi Mungu katika Taurati ambazo walipatiwa na Mwenyezi Mungu katika Taurati, na kwa kufanya ufisadi na kufanya maovu na kuangamiza watu na kuwatesa, basi hiyo Mwenyezi Mungu atawafikishia mwisho wao. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo Qur'ani imetaja na Biblia pia imetaja. Kwa hivyo Qur'ani imetaja. Sasa turudi, tuweze kurudi kwenye Uislamu, tuweze kujua nani hao ambao watakaotekeleza kulingana na mafunzo ya Kiislamu, ni nani hao ambao watakaotekeleza jambo hili la kulipizia au kuangamiza, kama vile Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an, waqadhaina ila bani israila latufsiduna. Kufuatana na Biblia ni watu wa Ilam ambao ni wa Iran. Tukirudi kwenye Uislamu ni vipi? Ndio hiyo hiyo au ni tofauti? Tukirudi kwenye tafsiri ya hii aya, kuna mmoja katika hadithi kitabu cha nini Biharul Anwar anasema katika kitabu chake, kitabu hicho mwametaja kuna mmoja katika wa nini masahaba au wafuasi wa maimamu anasema, kuntu inda Abi Abdillah alayhi salam jalisan, nilikuwa pamoja na imamu wa sita ambaye ni Imam Jafar Sadiq, ambaye alikuwa pia ni mwalimu wa wanafunzi, yani wasomi wakubwa kama vile Shafii, Hanbali, Hanafi na Maliki wamesoma kwake pia. Imam Jafar Sadiq ni maarufu. Anasema ya kwamba nilikuwa nimeketi kwa karibu na huyo Abu Abdillah ambaye Imam Sadiq anasema jalisan, nimeketi hapo, idh qaraa hadhihi alaya, akasoma aya hii ambayo sisi tumeisoma, hata idha jaa wa'du ulahuma, yani mpaka ilipofika ahadi ya pili ya kwanza ambayo tulikuwa tumetoa ya kuhusiana na wana wa Israeli. Ba'athna alaihim ibadan lana, tuliwatumia waja wetu, uli ba'sin shadidin, watu ambao ni wakakamavu, wana vishindo na wakali sana. Fajasu khilala diyar, wakaingia mpaka wakaingia huko Israeli na wakawa wanatafuta waovu kwenye nyumba baada ya nyumba. Sasa anasema si tulikuwa tumeketi na imamu aliposoma hiyo aya, tukaja tukamuuliza, fakulna, tukamuuliza juilna fidaka, Mwenyezi Mungu ajalie kuwa mimi au sisi tuwe fidia kwako. Akauliza, man haulai, ni nani hao watu ambao watakaoingia na kuwamaliza Waisraeli ambao ni waovu baada ya kuwa wamefanya ufisadi? Akasema faqala thalatha marrat, akasema mara tatu, hum wallahi ahlu Qum, akasema wallahi hao ni watu wa kutoka mji wa Qum, wallahi hao ni watu wa kutoka mji wa Qum. Mara ya tatu, wallahi hao ni watu wa kutoka mji wa Qum. Sasa Qum ni wapi? Qum ni mji mojawapo katika miji ya Iran, na kama vile nilivyoelezea huko nyuma ni kwamba inapokusudiwa nchi yaweza kutajwa nchi katika bishara zile zinapotajwa, profesi ambayo inayopotolewa au bishara inapotolewa yaweza kutajwa jina la mji fulani katika hiyo, na ikawa inakusudia nchi nzima au mji mwingine. Sasa tukirudi kwenye Bishara ambazo zimetajwa nyingi zinakuwa vipi? Watu wa Qum au tuseme watu wa Iran, ukirudi kwenye bishara ambazo ziko kwenye riwaya, kwenye aya, kwenye nini, kwa mfano kwenye vitabu kwenye Biblia imetumia jina ya watu wa Ilam katika nini, na kuna majina mengine ambayo pia yanatumia, saa zingine wanaweza kuitwa watu wa Persia. Na pia jina lingine kwa upande wetu ni kwamba watu wa Faris, katika riwaya ambazo ziko zinataja Ahlu Faris, watu wa Faris, yani watu wa Persia, kwa sababu zamani ilikuwa ni Persian Empire, ndio Faris. Pia utakuta labda jina lingine ambalo linatajwa, kwa sababu Faris pia ni town pia, lakini inakusudiwa nchi nzima pia. Pia inatumika neno la Ahlu Khurasan, watu wa kutoka Khurasan. Inatumika pia watu wa kutoka Qum, ikikusudiwa tauni hiyo na watu ambao wanatokana na hiyo. Sasa imetaja hao wakitajwa, wakikusudiwa ndio watu ambao wamenini. Sasa tukirudi tukitaka kujua watu wa Qum ni akina nani, wakoje, wana sifa zipi ambao wametajwa mpaka wakawa wamepatiwa jukumu hilo. Kwa nini wamepatiwa hizo sifa au wamepatiwa jukumu hilo ambalo litakuwa ni jukumu kubwa la kuweza kuangamiza watu ambao wamefika nguvu za hali ya juu za kutawala nchi nyingi na kutawala ulimwengu na kufanya ufisadi, na wakawa hakuna mtu ambaye anaweza kuwapinga au kuzungumza kinyume chao, ila tu atapingwa, hana uwezo wa kufanya vile. Wanamwaga damu, wanafanya ufisadi. Inataka ni watu ambao ni wakakamavu pia ambao wanaweza kufanya. Watu wa Qum tunakuta tukiwaelezea, au watu wa Iran. Kwanza tuangalie watu wa Qum. Kuna hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema katika hadithi. Kwanza nimesema kutoka kwa Mtume. Kabla ya hapo nitaje hadithi ambayo inatoka kwa Imam Sadiq alayhi salam. Anasema ya kwamba kuhusiana na watu wa Qum, anasema kuwatolea salamu. Abu Abdullah akimwambia mtu fulani anasema salamullahi ala ahli Qum, Mwenyezi Mungu awape salamu au amani watu wa Qum. Yasqillahu biladahum alghaith, Mwenyezi Mungu atawapatia mvua watu wa Qum kwa wingi. Wayanzilu llahu alaihimul barakat, yunzilu llahu alaihim, na atawateremshia baraka nyingi. Wayubaddilu llahu sayiatuhum hasanat, na atawalipa maovu yao kama wamefanya makosa kidogo, Mwenyezi Mungu atawabadilishia kuwa mazuri. Hum ahlu ruku'in wa sujudin, watu wa Qum ni watu wa kufanya kurukuu na kusujudi, yani watu wenye kuswali, kufanya ibada. Wa qiyamin, na wanafanya ibada katika kukesha. Wa qu'udin, humul fuqahau, watu hao ni watu wenye elimu. Na ndiyo sababu hata sasa hivi katika miaka hii, toka miaka mingi, hii sehemu ndiyo sehemu ambayo imebeba chuo cha nini kikuu cha elimu ya kidini. Wasomi wakubwa wanatoka hapa na wanakuwa ni wenye kufikia daraja za juu na wacha Mungu. Sasa inasema hum alfuqaha, wao ndio wanafikia daraja ya fiqhi za juu, daraja za juu ya jurisprudence, kujua sheria za Kiislamu. Walulama, na wao ndio maulama, wasomi wakubwa. Alfuhama, na wenye kufahamu zaidi. Hum ahlu dirayati wariwaya, wao ndio wenye kujua na kufahamu riwaya na kuzipokea na kuzifahamu maneno matukufu ya hadithi ambayo yanatokana na Mtume. Wa husnul ibada, na ni watu ambao ni wenye kufanya ibada. Sasa hao ndio watu wa Qum, hivyo ndivyo walivyo. Sasa kuna nini ambayo hadithi ambayo tutakuja pia tuelezee na tuweze kufahamu kwenye kikao kitakachokuja, kuwajua zaidi katika zama hizi watu wa Qum na wa Irani kiujumla, Wakoje. Inshallah tukutane hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.